Story to follow later on. But to politics now. Machakos Wiper gubernatorial contender Wavinya Ndeti has promised the Muslim communities of a range of goodies should she clinch the seat come the 8th of August. In what appears to be wooing the Muslim community, Wavinya accused Alfred Mutua of discriminating against the community while sharing county jobs. She called on all Kenyans to embrace peaceful campaigns ahead of the elections. Wavinya got IEBC's nod to square it out with Alfred Mutua after a long legal tussle that almost threatened her political career.
Kitu kimoja, na ndugu zangu Wakamba wenzangu wanajua, sisi wote ni wakaaji wa Machakos, nitawapatia minister Muislamu. Na wale vijana wetu, unajua hata kama ni Waislamu, ni Waislamu Wakamba, they also have a right. They have a right like any other person in this community. Ni vibaya sana watu kutolewa Kitui, kutolewa Makueni, kutolewa Kiambu, wakuja wapatiwe kazi hapa, kama vijana wetu wale wamezaliwa hapa hawana kazi. Mimi nataka kuwaambia.